Kubwa na furaha kuona kwamba project yetu inaanza kushika kasi hivi sasa, wachezaji wanaanza kuelewana hivi sasa, timu inaanza kukubali hivi sasa. Bado ni mapema, lakini tuna kila sababu ya kujipongeza kwa sababu tuna Kwa sisi kama Simba tunao faraja kubwa na furaha kuona kwamba project yetu inaanza kushika kasi hivi sasa, wachezaji wanaanza kuelewana hivi sasa, timu inaanza kukubali hivi sasa. Bado ni mapema, lakini tuna kila sababu ya kujipongeza kwa sababu tunaona tuna mtiririko chanya wa mafanikio.
Kwako wewe binafsi umefurahishwa sana na performance ya leo ya mnyama?
Ya, nimefurahishwa na performance ya mnyama, imekuwa fantastic kwa maana ya overall. Kila mchezaji ametimiza majukumu yake ipasavyo, lakini individually nimefurahishwa na kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Kwanza tukianza na bwana mdogo Abdulrazak Hamza, ameendelea na ubora atakaoamka nao siku hiyo Jean Charles Ahoua. Leo umeona ameamka na ubora wa hali ya juu, Simba anapata mabao manne, mawili amehusika moja kwa moja. Ni performance ambayo inafurahisha kweli kweli, lakini kwa kipekee kabisa nimeridhishwa na kufurahi na kufurahi sana na goli ambalo amelifunga Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli. Amefanya kazi kubwa, amepambana na sisi tulikuwa tunamwombea afunge walau goli moja ili kumuondolea pressure. Mshambuliaji ndiyo mchezaji ambaye ni rahisi sana kuhukumiwa kwa sababu anachokifanya kinaonekana moja kwa moja. Akikosa goli inaonekana moja kwa moja amekosa goli, akifunga vivyo hivyo. Kwa pressure inakuwa kubwa kama anakwenda mechi ya pili ya tatu hajafunga bao. Lakini leo Desse Mukwala anafungua rasmi akaunti yake ya mabao. Goli alilolifunga ni msaada kwa Simba, lakini ni msaada kwake yeye binafsi kwa sababu linampa sasa confidence na kumkaribisha rasmi katika ligi ya Tanzania. Imani ni kwamba kwa kufunga goli huku maana yake anajifungulia milango ya kufunga zaidi katika michezo inayokuja.
Desse alikuwa hapa na amesema msimu huu anatarajia magoli 20 kwenda juu. Naiona nafasi ya Desse kuchukua 15 kwenda juu.
Ya, kama mwenyewe amesema, nani mwingine anaweza akazungumza tofauti na hapo? Ni jukumu letu sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba tunamsaidia anatimiza hilo, na timu wachezaji wenzake wanamsaidia kutimiza hilo. Kama tayari mchezaji anacheza akiwa na malengo, akiwa na roadmap, ni rahisi kwenda kuifikia. Na mimi naamini katika uwezo wake. Ana uwezo mkubwa sana Desse Mukwala. Ni mchezaji ambaye amekamilika sana. Anavyozidi kupata muda, anavyozidi kucheza, atafunga sana. Anaweza akazidi hata hayo magoli 15 insha Allah.
Valentino Mashaka Mashaka anazidi kuondoa mashaka.
Ya, huyo naye nilisahau kumzungumzia bana, kumradhini.
Okay.
Valentino Mashaka Mashaka anafunga goli lake la pili. Ukitazama dakika anazocheza na kazi anayofanya ni vitu viwili tofauti. Mechi zote mbili amekuwa akiingia kutoka sub na kila akiingia lazima afunge goli. Tafsiri yake ni kwamba ni silaha ya ushindi ya Mwalimu Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu Davids kwenye mechi anakaa anakuwa anazungumza na Valentino, anamwambia unaona pungufu A, unaona pungufu B, unaona C, ukiingia nenda akafanyie kazi. Na unamuona Valentino akiingia hachukui muda mrefu kupata goli, yaani akiingia ndani ya dakika chache za mwanzo, maana yake ni kwamba anaingia akiwa tayari na maelekezo, akiingia anakwenda kuyafanyia kazi. Ni faraja kubwa kumchukua mchezaji kutoka timu kama Geita na anakuja Simba Sports Club anakuwa na kiwango kizuri, ni jambo la kufurahisha. Yaani hajapata mshangao na hajapatwa na uzubaifu wa timu kubwa. Moja kwa moja ameingia na anafanya kazi kubwa.
Baada ya kupata ushindi mnono kwenye NBC Premier League na pia ratiba imetoka, tumeona mko na Ahli Tripoli.